Yaani limetokea swala la msiba, basi wasikia vijana, tafuteni kazi za kufanya, makachu sio kazi. Sasa wewe mamako mimi atanipa kazi au babako atanipa kazi? Eh? Wewe unajua hapa sisi tunapata shilingi ngapi? Kusudi wewe kuja kuangalia hapa, sisi tukija kupiga makachu hapa tunaondoka na pesa. Hatumaanishi kwamba serikali aje kushika ushuru wao. Ila tunachokiongea ni uhalisia, tunapata riski hapa. So kuumia mtu kokote anaweza akaumia. Wachezaji mpira wangapi wanapata madhara huko uwanja wa mpira huko? Wangapi wanapata mitihani? Kila siku tunaona watu wanakufa uwanjani, kila leo watu wanakufa uwanjani, lakini still bado mpira unaendelea. Hakuna mchezo ambao unakosa kuwa na hatari, ila tu inahitajika tahadhari, ndio kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika. Sasa nyinyi mnakuja mna comment tu, mnatoka huko, meweza nikasema nikatumia kauli wote mna comment kwamba oh, sijui masuala ya tafuteni kazi, sijui sio kazi ya kufanya hiyo, sijui hivi na hivi. Fursa sisi tunatumia fursa, kwa hiyo tumeshaitumia na tunaitumia na tunaitaka na tunaitaka na tunaitaka, na ndio maana tunaifanya. Sasa yale masuala ya kukwambia sijui tafuteni kazi za kufanya, mamako babako atanipa kazi, unaelewa? Kwa sababu muda mwingine, sikiliza bro, nikwambie, muda mwingine kuna watu yani naweza nikasema nikatumia nani lugha ile sio nzuri, lakini ndio hivyo, ni mafala. Kwa sababu wewe huwezi ukaniletea mimi chakula au mama yako hawezi kuniletea chakula au baba yako, wewe familia yako inakuletea chakula. Mimi natafuta kimpango wangu, mimi na struggle kimpango wangu. Unaelewa? Mimi nafanya hapa shughuli yangu ya makacho, sasa hivi napata kijio changu mwenyewe, naondoka zangu na zangu nyumbani. Mimi mama yangu ananipigia simu, baba na shida shilingi 50,000, nimehangaika hapa, nimepata laki, nimemtumia mama yako. Wengi kombe 50,000 utanijaia, nitafute kazi ya kufanya. Watu wanahangaika kutafuta kazi, wamejiona kwamba asende kuiba, asende kufanya chochote. Tumekuja kujiweka hapa. Kuna watu walikuwa wanaenda kuvuta bangi huko, sijui walienda kufanya mambo kibao. Lakini siku hizi hata kama watu wanavuta zake bangi, haendi kuiba pesa, haendi kutafuta pesa kokote, anakuja hapa, anakuja anafanya shughuli zake. Sasa ama swala mtu anakaa huko kijiweni, anakurupuka, tukasheka MB zake, anakuja kwenye mtandao wa kijamii, basi anakuja anaandika, tafuteni kazi za kufanya. Mama yako atanipa kazi au babako mimi atanipa kazi au kuna ndugu yako ambaye anaweza akanipa kazi. Niacheni na kazi yangu au mwacheni mtu na kazi yake afanye kile anachokifanya. Watu wanabeba zege, si unaelewa? Watu wanabeba zege kinyama yani. Wanapewa shilingi 25,000, 50,000 mtu kwa siku. Si hapa tunaweza tukapata pesa, hata mtu aliyeajiriwa anaweza asipate hiyo pesa ambayo tunaipata hapa siku kwa siku. Lakini sio kama tunaongea hivi kama tunaichongea sijui serikali sijui tuko mkapata, hapana. Ninachokiongea reality, sisi tunapata kijio. Kwa masuala kwanza kutuchongea sijui tufungiwe mara sijui wengine sijui wacheni sijui sio kazi. Hakuna mchezo ambao sio hatari. Unaelewa? Ila tu tahadhari inahitajika. Sasa mkianza kucomment ujinga, upumbavu, sijui hivi na hivi, sijui nini, kisa kumetokea ajali 1 2 3, kama vipo vipo vipo, unaelewa? Wewe huwezi ukakiepusha kifo. Mimi hapa naweza nikaacha leo hapa nikaenda zangu Ujerumani, nikaenda Marekani huko nikaishi zangu, nikakaa miaka 10, miaka 20. Siku narudi hapa nikasema ngoja nikumbushie enzi kachu moja hapo hapo nikaganda nikafa mazima nisionekane. Unaelewa? Kwa ajali haina kinga. Kikubwa tunachohitajika ni tahadhari na Mwenyezi Mungu anayepanga, sio sisi. Sisi imani yetu inatuambia kwamba sisi tunachofanya ni shughuli kama shughuli nyingine, kwa sababu tunapata kijio. Mimi na mwaka ngapi hapa? Hapa mimi na mwaka 15 tangu nianze haya masuala ya makachu. Unanielewa bro? Na mwaka 15, lakini tangu nianze haya makachu mpaka sasa hivi naweza nikakuhesabia, yani watu ambao wamepata mtihani mkubwa mpaka kupoteza uhai wao. Huyu naweza nikasema sasa hivi ni mtu wa tatu. Unanielewa? Kwa hiyo hizi zinatokea tu bahati mbaya kwenye ajali. Mipirani watu wamekufa wangapi uwanjani kila mwaka, watu wanaparalyze wangapi? Lakini kila mtu macho hapa hivi na hivi. Kweli sometimes kweli tunaenda nje ya utaratibu, labda tunaruka maji mafupi, lakini ile nao pia na utaalamu wake, sio kama mtu anakurupuka tu kajaribu wewe, unaelewa? Watu wanaenda kwa utaalamu wake. Ile ni step tu, mtu kama step nyingine anapokosea anaendesha gari, gari imepata pancha, au mtu anaendesha kitu, kitu kimeharibika, au mtu anaendesha gia, kati ya gia fulani imeharibika, ndio inakuja inatokea hilo tatizo. Lakini sio kwamba eti inakuwa kila muda tena basi ndio mnaanza kutuzonga, sijui hawana kazi, sijui hivi na kweli hatuna kazi. Baba yako mama yako anaweza kunitafutia kazi? Mimi kuomba wewe shilingi 10,000 20,000 utanipa? Mimi nikija hapa mimi napata pesa. Kwa masuala ya kwanza kutuambia sijui tafuteni kazi za kufanya. Hiyo kazi ya kufanya iko wapi ndugu yangu? Tufanye kazi gani? Sisi tumeshaona hii ndio tumejiajiri, tumetumia fursa. Unaelewa? Si hapa tuko vijana 57, hao vijana 57 kwa mfano kama anaingia mtaani huko nafikiri ni kundi gani inakuwa? Si unanielewa? Kwa muangalie, sio kila kitu mnataka kuropoka ropoka tu, oh sijui tafuteni kazi. Mimi swala mimi inaniuma. Hii kazi tosha. Unaelewa? Pesa inatoka hapa kwa siku mtu anayopata hapa huwezi kumfananisha na mtu wote mwingine ambaye yani anafanya hizi kazi za. Mbona mwambii mwokota machupa aache kazi? Tunaelewa? Mwokota chupa yule ambiwi aache kazi, sio kazi ya kufanya, lakini anaokota chupa. Chupa mtu kwa siku anaokota zile pale, anahangaika barabara nzima, anapata shilingi 10,000 15,000. Tunaelewa? Sisi hapa tunaingiza zaidi ya 100,000.